Ni moja kati ya shughuli maarufu sana ambayo hufanywa na kina dada na kina mama, hususan wale wanaotokea katika mitaa ya mabanda, japokuwa haizungumziwi sana, biashara ya kujiuza. Hii ni kutokana na ugumu wa maisha ambayo wengi huwa wanayapitia. Huu ni mtaa wa Korogocho, na kama unavyoona shughuli za kawaida zinaendelea. Kikawaida utakutana na kina mama na kina dada kwenye harakati zao za kutafuta maisha, wengine vijiweni wakila miraa, huku wakisindikiza na gumzo za hapa na pale.
Nilianzanga nilikuwa sijaenda shule ati hivyo sana, sijafika hata ni primary. Na hapo primary ndio nilipata na chali mmoja akasema nataka kunimari. Huyu chali ni maringi, lakini sikuwa najua kama venye alikuwa sasa, kama tujajuana.
Hii job ya ustripa niliingilia nikiwa mdogo juu tukuwa tunaweza kulipa hao. Tulikuwa tu mimi na mamangu. Sasa mamangu alikuwa anaona badala ya kuenda kufanya kazi ya kibarua, alikuwa ananitumia, ananiambia kuna baba fulani wako mahali fulani, wenda kutuma tu hapo utalala nao. Kumbe ndo alikuwa anapatiwa pesa.
Hii mtaa watu ni wengi na tunajiuza juu ya hizi mashida zenye tuko nazo. Na hata unaona hata ukienda kujiuza si ati ni domo mtu anakupea, utakuta mtu anakupea 200 ama 150 ndio upate tu kila kuku. Na kukula unajua unaweza kula 50 utaweka 100. Na hiyo 100 ukiweka siku tano si unaona ni punch unalipa hao. Sasa lazima tupambane na hali yetu. Juu hatuna otherwise.
Lakini hii ni taswira tu na mwonekano wa nje, ila ndani yao wana mengi sana ya kutusimulia.
Nilikuwa natengenezea watu bangi na roll nauza. Ikafika wakati nikashikwa, nikafungwa miaka 2.5. Election ilikuwa, vita ilikuwa huku. Watoto wangu wenyewe sijui kwenye walikuwa, lakini sasa hiyo niko ndani Lang'ata. Nimekaa huko miaka 2.5, nilitoka juzi. Vile nimetoka bado naendelea bado kujiuza, niliacha sasa kuuza bangi.
Sasa tulikuwa tunajidunga hizo madawa. The more na grow na grow na yapata ile experience, naona kumbe pia watu wanaendanga tao wanapata pesa mzuri kushinda hii ya mtaani. Nikaingililia hivyo hivyo tu, nikakutana na kijana fulani akanambia, wewe mama, unajua hii maisha ya kujiuza si mzuri, kuna maisha ingine ya wizi na ndakusaidia, ama unakuwa unapeleka madawa mbalimbali. Nikamwambia ni sawa tu, mi bora pesa, naenda nalea nani? Nalea mama yangu.
Kamera zetu za Rama K Online zimepita katika chochoro tofauti za mtaa wa Korogocho. Nimekuja kuwafuata kina mama na kina dada ambao ugumu wa maisha umewasukuma kujiingiza kwenye biashara ambayo wengi hawaipendi, lakini bado hawawezi kuiwacha, sababu hii ndio njia yao pekee ya kujipatia kipato. Kwanza nakutana na Salma.
Nikapata na best yangu hapo kaniintroduce kwa kazi, akaniambia wewe vaa smart, hata kama uko na ball hapo imati. Sasa si kuendanga hivi, akanionyesha maraundi kuenda, kumbe ilikuwanga ni ya kwenda tao ya kwenda kujiuza sasa. Akaniambia usijali, we angalia ile situation uko na ile pesa yenye unadai na mtoto wako, hii ni life yako hapo, usiangalie ati nini nini, kazi ni kazi.
Hili ndilo jina lake la kazi, ila hapa mtaani anajulikana kama Koi. Ni mkaaji wa hapa Grogan. Anatusimulia alivyojiingiza katika biashara hii ya kujiuza.
Lakini ule chali aliamuanga wacha nisaidie, lakini atapambana naye akipata wapi kamfu. Kutoka hapa nilitokanga mbio hata bila slippers. Sijui hata huyu chali alikuwa amenibeba ngalika juu juu. Nalia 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 na naambia huu hakuna hata ulia, hakuna mtu anaweza kuulizia. Huku kuna kuanga tu hivyo. Naona niende stenje, niende nimseme, nasema tena pale stenje ule OCS kuenda, ule OCS pia anataka kulala na mimi. Nikashindwa sasa mimi ndamfanyaje huyu mtu? Nikasema tu acha tu niachie tu God. Nikaachana naye kwenda home, sikukuwa hata na fare hata nini. Nilifikanga tu mguu kufika kwenye nilikuwa nimeachanga mtu huyu daycare ni saa 7. Mtu huyu amekaa hapo siku 3. Ule mama sijampatia hata pesa, matiti ndio hizo zimefura. Nikarudi nikaona hii kazi siwezi fanya. Lakini ananiambia wewe enda tu, mimi nitakuwa nikikuangalia mtoto. Nikikuangalia mtoto. Hadi ilikuwa imefikanga place hadi mimi nasema huyu mtoto hadi naweza muuza.
Pamoja na masaibu yote, Salma hana mpango wa kuiwacha kabisa hii kazi, maana ndio kazi pekee ambayo ameijua kwa muda mrefu na ajira za kawaida zimekuwa adhimu sana.
Tukiachia mbali Salma, na kutana pia na Mamu Mila, jirani wa karibu sana na Salma. Anaamua kutusimulia kisa chake na jinsi alivyojikuta kwenye hii biashara, japo kwake ilikuwa ni tofauti kidogo, maana mamake mzazi ndiye aliyemtambulisha kwenye hii biashara wakati akiwa mdogo sana, ana umri wa kama miaka 10 hivi. Hali si tofauti sana kwa Magi ambaye pia ameponea chupu chupu zaidi ya mara mbili kuambukizwa gonjwa hatari la ukimwi akiwa katika hizi harakati.
Lakini ile nikiona ile life tena back home naona naona yenyewe siwezi tena, siwezi acha tena hii kazi. Bado nikaendelea tu hadi pale nilipozaa. Kuzaa sikuacha bado kuenda. Na sikuzaa normal, nilifanya operation. Sasa bado ile mauchungu, una chakula, una nini, inabidi bado tu urudi tu ile tu tao. Kurudi sasa nupata na fala mwingine mmoja. Huyu fala akaniambia tuende kwake. Kumbe ule chali alikuwa kampo. Hakukuwa na kwake, unipelekanga kampo. Sasa hiyo kampo utanga kunirape. Matiti zangu zilikuwa zimefuranga. Zimefura, mtoto ako daycare, una kitu, una nini, una nini, ni asubuhi, una otherwise. Hawa venye nuenda huko, huyo chali ananiambia kaa hapa na natafuta penye tutaenda room. Kumbe hata hakuna room yote, ni ile sasa kama makampo venye zuku kama maboarding zina mavitanda. Sasa alikuwa anataka kunilalishanga hapo.
Day ya kwanza alinipatianga dawa, nikafunga hapa kwa magoti, nikavaa nguo, nikavaa trouser na nikakava na kitambaa. Tukaenda mali nilikuwa napeleka hizo dawa, nikakuta kibuda fulani. Nikamwambia nimetumwa nikupatie nini hizi dawa. Kanambia hata tumefanya biashara mingi na watu, lakini pia wewe leo ndo tunakutaka. Huyo baba akanichukua, akanipeleka kwa room, akanifanyia mambo mabaya, akanidhulumu. After hapo saa akaniambia nakupatia hizi dawa upeleke mahali fulani. Nikamwambia ni sawa tu.
Vile mkoro wangu alidedi, hakuna otherwise. Juu mkoro na sina buda, sinabidi tu wenyewe nachangamka na life yangu. Juu sasa ndafanyaje na sina mkoro na sina buda na sina watu wetu. Majirani ndio walikuwa wananisaidia. Nimekuwa mkubwa, nimefika class 8. Shule kuna vile naweza endelea juu nikusomeshwa, nilikuwa nasomeshwa, nilikuwa nasaidiwa na majirani. Si nikamaliza hiyo shughuli ya kuenda shule, sasa nianze kujitafutia. Hiyo harakati naenda kujitafutia, nikapata tena mimba. Mwenye nimepata naye mimba akaniacha. Tena nikapata na mwingine akanidanganyilia, tena nikapata mimba ingine, tena akaniacha. Tena nikapata tena mwingine, tena akanidanganyia, tena akaniacha. Sasa kuanzia saa hii hata siwezi taka kuzaa tena, nimefika mwisho. Siwezi jaribu tena kuzaa. Na hiyo ndio inafanya na ufanya hizi vitu za nafanya, kama hiyo kujiuza ama kama kuuza hizo bangi, ni juu ya watoto wangu. Kama singekuwa na watoi, singekuwa nafanya vitu kaa hizo zenye nafanya.
Huu hapa ni mtaa wa Grogon na ni moja kati ya mitaa ambayo inapatikana katika eneo hili la Korogocho, na nikipita mitaa kama hii hapa ndio napata fursa ya kuweza kukutana na baadhi ya watu ambao wametoka kuwasikiliza. Naamini kabisa kwamba utakwenda kukutana na watu ambao wana experiences tofauti, maisha tofauti ambayo huaga wanakutana nayo kwenye mitaa kama hii hapa. Sasa inabidi ubaki na mimi kwa ajili ya kuweza kupitisha chocho kama hizi hapa, kukutanisha na watu ambao wana mambo tofauti, experiences tofauti kwenye maisha yao.
Bangi nilikuwa nauzia hapa nje. Life ilikuwa hard sana kwa sababu hadi masansa walikuwa wanakam. Saa zingine wananikimbiza, wenye nauzia wanapita juu ya mabati, wengine wanaenda hadi na doo zangu. Saa zingine wakikuja wanibambe, unakuta wanaitisha doo mob, wamenishika na slimu moja, unakuta wanaitisha ngiri 5, ngiri 10. Sasa nikaona yeye bado nikaa bado natafutia manjege do. Nawatafutia do kwa sababu zile do mingi ni zenye hao wanakula. Kama ndo mda by so 3 pale Kisumu ndogo stone, nikuje ni roll zitatoka 60. Kwa hivyo stone moja inanitolea so 6, na hiyo so 6 nikishikwa na roll moja, roll moja inaweza fanya nitoe ngiri 10. Sasa kuna haja gani? Nikasema hakuna haja nishinde nimetafutia makarau do. Sasa nikacheza chini. Lakini kabla nicheze chini, walinibamba juu nilikataa kutoa do. Walikuwa wananiitisha kichwani. Hiyo chwani mimi nikakosa, sina wazazi na sina booster yoyote yenye nilikuwa nayo ati naweza pata hiyo do. Sasa ikabidi tu anisukume mpaka ndani inda. Si nikasukuma tu namba. Nikabali, si ukataa hadi kwa jaji mwenyewe nilimwambia sikatai. Mimi bangi nauzanga juu aina hii, niko na watu aina, bado niko na watu bado wa sister yangu wengine ni walemavu, lazima tu bado niwasolie na mimi ndio mbigi kwetu.
Tena huo wa pili kumpelekea, huyu ndo sasa alinifungianga kwa room. Alikuwa ananidhulumu kila siku, anaenda kazi, ananifungia, akikuja ni mimi tu namfanyia kazi, ananitongoza kingono, namfanyia mambo mabaya mabaya.
Ikafika mahali hadi niko na hii maisha yenyewe, heri tu nijiue ama niende nijirushe mahali hivi kwa roe, juu maisha imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, na mamangu pia ni msick. Nikasema iko tu sawa. Sasa kama nimepanga kwenda kujirusha hivi kwa mto, nikakaa nikaona kwa nini niache mamangu, ndamwachia nani? Nikasema nikarudi tu kwa nyumba. Nikaona hii tena, nikakaa nikafikiria, nikasema wacha hata niende nitoke nje usiku nikutane na vijana wabaya hata wanidunge kisu. Tena kwenda kutoka nikaona hapana, hii maisha tena si mzuri. Nikatulia tu nikarudi kwa nyumba. Asubuhi ilipofika mamangu akaniuliza ni nini mbaya? Nikamwambia mami, kumbe unanitumianga tu na mimi sijaijua. Akaniambia pole mtoto wangu, ni venye maisha saa hii ni ngumu na unaona baba yetu alituacha.
Ilibidi nizunguke zaidi na nikadondokea sehemu fulani katika mtaa huu wa Korogocho. Hapa panaitwa Paradise. Nikakutana na Lydia Wanjiru. Lydia alilazimika pia kuingia katika hii biashara ili kukidhi mahitaji ya watoto wake pamoja na watoto wa dada yake ambaye aliaga dunia mapema mwaka huu.
Ndio niingia hii job, nilikuwa tu nakaa life ingine mbaya sana. Yaani ile kuombaomba kwa baro, unasimama kwa barabara, unaambia mtu akisubaye mtoi wangu maziwa, unapata ana. So siku moja nikatokanga huku nikaendanga place ya Kasarani. Nikapatananga na dem tulikuwa tuna chop na yeye. Hey, akaniambia, hey, kweli life imekuendeaje vibaya? Nikamwambia, hey, manze mijo. Nilipata na msee akanieka ball, akaniachia mtoi na sahii sina job. Akaniambia, mi kuna mahali naweza kuonyesha, sijui kama uko ready unaweza fanya. Nikamwambia mi kila kitu sahii niko ready. Ndio akaniambianga hadi hiyo siku sikurudingi kwa mine juu nilikuwa nimeachia mtoi wangu sizi yangu. Akaniambia na si twende basi kwangu, tukaendanga. Kuenda kumbe yeye pia alikuwa dema wa kutega kwa rodi. Akaniambia weka utatoboa, si kitu ngumu, ni ile tu unaingiza msee box, mnaingia naye kwa room, mnasikizana, mnamalizana, then anakujenga. Si hapo ndio nilianzanga.
Hadithi zao zote hazijatofautiana pakubwa, na hii ni kutokana kwamba mazingira yao ya kazi yanafanana. Changamoto ni zile zile, lakini hawana njia nyingine ya kujipatia kipato. Swali linabakia pale pale. Je, kuna suluhisho kudumu la kumaliza hili tatizo na kuzuia vizazi vijavyo kujikuta katika hali kama hii?
Kidogo unasikia ananiambia, "Hey, mimi hata leo naenda wera nini?" Namuuliza wera ni wera gani unaenda? Hata mimi naweza penda unione. Nipeleke na rada juu hata mimi huku niko juu ya mawe. Naonyesha unaweza, nikamaanisha mimi naweza. Bora tu do penye itato. Bora penye do itatoka, si ndio? Akanipeleka na rada akanionyesha ni aje tunaweza enda Tao, tunaweza enda Kayole, huku Isili. Kuna mabezi mingi watu unajiuza. Nikamwambia tuende, na hivyo ndio venye nilianza kwenda.
Hivyo tu ndio nikaendanga. Nikapata bado na arifu yangu mwingine akaniambia wacha hiyo kazi, kuja sasa tuende kazi ingine. Sio kazi yenye tulikuwa tunaendanga sasa ni ile ya unasema unaambiwa venye sasa uta act kama kwa pasta sasa kutoa ushuhuda, lakini ni ile uongo, yani ile kumna act tu, lakini ni ile uongo. Sasa tulikuwa nafanya hiyo kazi na yeye. Anatuambia unaenda unatoa loka ndio uanze pale kusaika pasta sasa akikuombea pale. Enye ndio uanze sasa kusaika ndio uanze kufanya sasa action mzuri. Sasa hiyo ndio kazi sasa tulikuwa tunafanya. Tena rudi naona hii tena kucheza na Mungu tena si mzuri, hata heri nini? Heri sasa kurudi tao. Ana heri tao kurudi yenyewe juu God hapa kusaidia, juu hapa unaweza pigwa kiboko, juu kwa church kuna kuanga na laana ama blessings unaweza toka nayo. Karudi nikawacha hiyo. Nikaona tao tena nikurudi naona siwezi rudi, nikaingilia udingo. Mimi nilikuwa naingia round napiga koto nyumba za watu. Nazipiga naenda hadi huko, naenda Thika, naenda West. Hivyo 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 maarifu zangu wengine machali wakadedingi.
Huku pia kukaa, nikaolewa, nikapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Tena maisha ikakuwa ngumu, nikapata na msichana pia akaniintroduce. Tunaweza enda place ingine, sasa tuishingi huko kama brothel. Nikasema iko tu sawa. Tena kwenda huko, tukapata tena maisha ni ngumu kabisa. Wakanidhulumu, walikuwa wanatukatakata, wanatuambia usipofanya hiyo kazi Tutakukata tena zaidi. Hadi walikuwa wanatukatakata huku kwa mgongo wakituweka madawa. Tukakubali tu juu hatuna mbele wala nyuma. Sasa venye tuko tu huko nikasema tena hii yenyewe maisha imezidi tu kabisa. Wacha hata nitoke tutoroke huku. Tukitaka kutoroka tukashikwa.
Sasa unajua utakutana na mtu ni shot moja anakuambia anakupea tuchwani. Najua yenyewe uko na shida inabidi uchukue hiyo tuchwani. Na bado pia unaweza enda na mwingine akikwambia ni hiyo tuchwani na bado akukaushe. Na sasa amelala na wewe. Sasa unaona bado hiyo bado unapitia maneno mingi sana huku nje.
Nyuma ya kamera ni Radio King Matela na editor wa makala ni Warui Waters. Mimi ni Rama K.
Hata unaona hata ukienda kujiuza si ati ni domo mtu anakupea, utakuta mtu anakupea 200 ama 150 ndio upate tu kitu ya na kukula. Unajua unaweza kula 50 utaweka 100. Na hiyo 100 ukiweka siku tano si unaona ni punch unalipa hao. Sasa lazima tupambane na hali yetu. Juu hatuna otherwise.
Ibana, utamaduni unarudishwa nyumbani. Ngoja tukuletee kumbukumbu ya utamaduni wako kupitia mavazi na mitindo ya kikwetu. The Fashion Revolution Utamaduni Expo
Utamaduni Expo.
inakupa hii fursa ya kushuhudia matukio yote live. Tukutane Bomas of Kenya tarehe 11 Februari mwaka huu wa 2022. Tufunge mitaa, tuwashe mataa, tuonyeshe dunia maana halisi ya utamaduni wa Mwafrika.